Basi tukaanza kumpigia simu kamanda wa sungusungu, akaja hapa tu haraka. Alichokifanya kwamba yeye kuchukua hatua kwenda polisi na musika baba huyu alikuwa ameongea kwenda kule kueleza. Alipoeleza asubuhi, akaja kamanda wa kata Idilisa, akaja na nani polisi kata, akaja na askari wengine wawili, hawa sijui kama ni wanatoka kituo kikuu labda cha Ng'ombe, wakaangalia angalia hapo, wakaojioji, wakaondoka. Ndio ambao walikuja, anasema jirani kwamba walikuwa wameandika andika, walikuwa kwa na mmoja, walikuwa hao, walikuja watu wanne. Baada hapo ndio zoezi linaendelea la utaratibu wa usalama kwamba wao wanahusika na kuendelea na utaratibu kwamba inakuwaje kuhusu hili swala. Lakini sambamba hilo tunawashukuru sana usalama wa taifa kwamba wanafanya kazi nzuri kwa sasa hivi, kwamba at least kidogo mambo yamepungua kidogo tofauti na alivyokuwa, kwa sababu yalikuwa yako mabaya sana. Na pia tunawashukuru sungusungu pia wetu wa mtaa wanajitahidi pia na wao kuangalia usalama na kukamata wale watu husika wanaofanya matukio mabaya, kuwachukulia hatua zinazowezekana. Tunashukuru sana polisi.
Changamoto ya kuibua bodaboda, watu walikuwa wanakabwa, wanaibiwa bodaboda, watu wanaporwa simu. Sasa hivi changamoto haipo tena. Kwa hiyo naomba katika jeshi la Temeke liendelee katika changamoto hii ili tuendelee kuwa na amani bila matatizo yote haya. Maana sasa hivi wananchi sasa hivi tuna amani sana.
Kwa kweli kwa kitendo kile kilichofanyika, mimi nasema jamani, tuangalie sana. Kama ni watoto wetu tujaribu kuangalia. Hata IGP alipita huku kasema, ukitaka kumua nyoka usimkate mkia, kata kichwa. Hilo mimi nimelikubali kwa sababu kitendo kilichofanyika hapa sio kizuri. Mimi ninaomba kwa sasa hivi, tangia wiki hii iliyopita jeshi la polisi lilipopita hapa, kidogo naona kumetulia kwa kweli. Kidogo kutapato zinapita hapo kumetulia, lakini sijui kwa huko baadaye kama wataendelea hivi hivi kidogo amani itakuwepo Buza. Kwa hiyo mimi natoa maagizo kwa jeshi la polisi wasije wakawa wamepita tu siku ile ambayo tukio limetokea. Naomba, namuomba IGP zoezi hili la patrol liwe linapita kila siku ili kutupa sisi amani eneo la tuseme Tanzania nzima, kwa sababu sio Buza tu, Tanzania nzima. Naomba sana mupeleke mataarifa kwa IGP, tunaomba msaada wake. Wananchi wenyewe sisi hatutaweza kwa sababu sisi hatuna silaha, lakini jeshi la polisi lina silaha. Tunaomba sana mpeleke taarifa kwa IGP, tunaomba msaada kwao, hata kama tunaingia sungusungu ya wananchi, lakini tunaomba sapoti kwa jeshi la polisi.
Kwanza hali ilikuwa sio nzuri, maana hata kama ukipita manjiani mabarabarani, maana hii hali haijaanza jana wala juzi, ilianza tu kidogo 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 kidogo, lakini sasa hivi baada ya wiki mbili tatu hizi ndo kasi ilizidi, maana walianzia Kawe, wakaanza Buguruni, wapi wapi wapi. Naona hii tangu tupate tukio hili hapa kwetu mpaka leo hii tukio hatujalisikia. Kwa kweli tunalishukuru jeshi la polisi kwa hivi sasa hivi walivyoingilia kati, wanavyosimamia, kidogo hii hali imepungua. Kwangu mimi hakuweza kuingia ndani kwangu kutokana kuna kizuizi, kuna geti. Lakini kwa wapangaji wangu wote wameathirika, wamepiga mapanga, TV, vitu baadhi ya vitu wamechukua. Kwa hiyo kwa sasa hivi nashukuru jeshi la polisi walivyosimamia, wasimamie hivyo hivyo. Na kuna baadhi ya wazazi wanalalamika kwamba watoto wao wanavyouawa sasa hivi, wanalalamika kwamba watoto wanalalamika kwa nini wanauawa watoto. Lakini kwa mimi naona sawa sawa, kutokana na mtu anasema hivyo halijamkuta au ndio maana wanasema hivyo. Lakini kama wangekuta wao wangeona watoto wao jinsi wanavyowafanyia watu wenzao vitu vya kinyama, wasingeweza kudiriki kusema maneno hayo. Mimi naona jeshi la polisi linavyofanya hivi sawa sawa. Kutokana kwa sasa hivi naona kidogo afadhali, mbona walikopo polisi walikopo chini chini, walikopo bado wanaendelea kufanya mambo hayo, lakini sasa hivi polisi walivyoingilia kati wamepunguza kidogo. Mimi naomba jeshi la polisi liendelee hivyo hivyo ili mradi watokomeze kabisa.
Manispaa Temeke kwa watu wa Dar es Salaam. Tukianza kuzungumzia jambo zima la hapa PANYA Road, namna ambavyo walivyokuwa wametusumbua kama sisi serikali za mitaa, kwa sababu hawa watu wanaanzia chini huku ambapo sisi tupo, ilikuwa ni shida na wananchi tulikuwa amani hatuna. Lakini baada ya operesheni ya kitaifa, mimi nipongeze jeshi la polisi kuanzia kwa IGP Wambura, lakini pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Watanzania sasa hivi wananchi tunaishi kwa amani na utulivu ule ambao uliokuwa haupo sasa hivi umefanya nini? Umepatikana. Na hii niseme, hii ndio serikali inavyotakiwa kuwa. Hatuwezekani kuwa na serikali ambayo wananchi wake hawaiheshimu. Na ndio maana tukaambiwa kwenye serikali kuna dola, kuna mahakama, kuna mambo kibao tu, lakini hayo yote kama dola haijachukua hatua kwa wananchi wake kuambia kwamba kinachofanyika ni kibaya, basi tutaendelea kushikwa sharubu tu. Na sisi kama serikali tunasema jambo hili haifanyi nini? Hatulitaki. Mimi niseme mtaani kwangu nimepatwa na hii adha ya vijana wawili kukutwa na hiyo operation ya kitaifa. Hii imesaidia mtaa umekuwa tulivu, na hata yale makundi na sura ambazo zilikuwa zinatoka wengine Chanika, Kilungule, sijui Mbagala, Keko, wote wale sasa wamefanya nini? Wametokomea kwa sababu walikuwa wanawafuata washirika wao, na hivi sasa washirika wao hawapo, na sidhani kama kuna mtu ambaye anayeona kwamba hiki ni kifo akawa yuko karibu amefanya nini? Amesogelea. Kwa hiyo mimi naanza kujipongeza mimi mwenyewe, lakini pia naipongeza na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Nimpongeze pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho ametuletea, amani inapatikana, utulivu unapatikana. Yaani una uwezo sasa hivi tukaambia shirikishi wetu, mimi ninao bana, leo siku tatu tunapumzika, tufanye kazi na amani kama imefanya nini? Imetawala na imepatikana. Hakuna mtu anayechukuliwa kijiko, hakuna mtu anayevunjiwa, wala hakuna mtu anayekabwa kama hali ilivyokuwa hapo mwanzo. Na sisi kwetu kama wenyeviti wa serikali imekuja kutusaidia, imekuja kutuwezesha, kutufanya kwamba wananchi wetu hivi sasa tukiwaambia bana kuna jambo moja mbili tatu, basi wanatii na wanatekeleza.
Kimsingi lazima niseme ukweli, nilipongeza jeshi la polisi la wilaya yetu ya Temeke pia na kanda maalum kwa kuwezesha mpaka sasa ndani ya kata yetu ya Yombo Vituka amani imerudi baada ya matukio ambayo yalijitokeza tarehe 22 mwezi wa 8 maeneo ya Mlala Voda Kingstone. Zikuja tuma kwamba kuna panyarodi. Ni kweli walijitokeza vijana panyarodi mida ya saa 4 dakika 55 siku hiyo. Waliwajeruhi watu pia mimi mwenyekiti wa mtaa pamoja na wadau mbalimbali tuliwachukua tukawapeleka kwenye hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Baada ya hapo kweli tukashirikiana na jeshi la polisi na vikosi vya ulinzi shirikishi pamoja na makamanda sasa kufanya msako wa nyumba hadi nyumba kuhakikisha kata yetu ya Yombo Vituka inakuwa salama pamoja na mtaa Machimbo inakuwa salama. Na kweli hizo doria tulizifanya kwa kushirikiana na vikosi vyetu vya sungusungu, lakini kwa uwezo mkubwa kabisa wa jeshi letu la polisi walituwezesha kutupatia maskari wa kutosha kwenda mtaa kwa mtaa, nyumba hadi nyumba na kufanikiwa kwa baadhi ya vijana ambao tunaishi ni wahalifu na pia miongoni na pia wanatokea kwenye hayo makundi ya panyarodi, kuwakamata na kuwakabidhi jeshi la polisi ili sheria ichukuliwe.